Katika hatua za awali za CAF Champions League zinaanza kutimua vumbi na Jumamosi ya Agosti 17 mwaka 2024 saa 10 jioni Vitalo ya Burundi watashuka dimbani kumenyana na Yanga ya Tanzania. Lakini pia Agosti 18 Azam FC wataikaribisha APR ya Rwanda. Kila timu kwa namna yake imekuwa ikifanya maandalizi kuelekea michezo hii ambayo itachezwa weekend hii. Sasa msemaji wa klabu ya Vitalo ya Burundi ambaye anaitwa Arsene Bukut, yeye amefanya mahojiano na vituo mbalimbali, na moja kati ya interview ambayo aliifanya alisema kwamba wao hawaogopi Yanga ila wanawaheshimu na wamekuwa na mafanikio makubwa kuizidi Yanga kwa kuwa wao walishawahi kufika fainali ya CAF Championship. Lakini pia kuna kauli yake nyingine alisema kwamba imekuwa kawaida kwao Vitalo ya Burundi kuzichapa Simba na Yanga na wamekuwa wakizinywa kama supu. Lakini pia msemaji huyu alisema kwamba hata Daudi alimpiga Goliati, kwa hiyo hata wao wanaweza kuipiga Yanga, lakini pia wanaweza wakafungwa mechi zote ila sio kufungwa na Yanga. Kwa hiyo komenti zimekuwa ni nyingi sana kutokana na baadhi ya kauli ambazo amekuwa akizisema Arsene Bukuti, msemaji wa klabu hii ya Vitalo ya Burundi. Watu wamekuwa wakitoa komenti zao tofauti tofauti, na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram amemjibu msemaji huyu wa Vitalo ya Burundi. Yeye Ally Kamwe ameposti picha na kuandika kwamba msimwambie lolote huyo msemaji wa Vitalo, nyama atazikuta chini. Akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kunyanyua vimikono hivi juu kwamba atulize mtori, nyama atazikuta chini. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye posti hii ya Ally Kamwe baada ya kumjibu msemaji huyu wa Vitalo ya Burundi. Kuna huyu ameandika tunaanzaje kutoa siri, akaweka emoji ya kucheka. Ally Kamwe akamjibu safi, na yeye akamaliza kwa emoji ya kucheka. Lakini pia mwingine akasema kwamba hatumwambii kitu, labda tumpe umbea wa Aweso kama anataka. Lakini pia mwingine akaandika kwamba hiyo tunajua mechi ishaisha, hao sio washindani wa kweli. Wangekuwa washindani wa kweli wasingechagua kiwanja cha Azam kiwe ndio kiwanja chao cha nyumbani, kiwanja ambacho mshindani wake pia ukifanya kama kiwanja cha nyumbani. Kwa kifupi, kinachoendelea ni propaganda ili kuifanya mechi iwe na mvuto, ila ukweli hii mechi ishaisha nje ya uwanja. Huyu mwingine akasema kwamba Yanga ni kiki, unataka trend, we izungumzie tu. Mwingine akasema kwamba inaonekana yule mtoto kautaka, ngoja atakipata. Mwingine akasema mwana kulifind, anasema tutamalizia Jumamosi hii. Mwingine akasema kwamba watapigwa kama mbwa. Mwingine pia akaandika kwamba asiamshwe, wamwache aendelee kuota hizo ndoto za misukosuko, atajuta. Kwa hiyo komenti nyingi sana zimekuwa zikionyesha ziko sambamba na Ally Kamwe, na komenti nyingi zimekuwa zikionyesha kwamba ni lazima Yanga atashinda. Wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kauli hizi ambazo amekuwa akizizungumza msemaji wa Vitalo ya Burundi? Komenti yako ni ipi? Lakini pia komenti yako ni ipi kwa majibu ya Ally Kamwe kwenda kwa msemaji huyu wa Vitalo ya Burundi? Dropisha komenti yako kwenye uwanja comment, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, na cheki Instagram kwa jina la Sadi TZ_official.
Get in the know, come on and get